Nipo hapa lakini niko na mzee wangu hapa pembeni ambaye tutakwenda kuzungumza kama kawaida yetu juu ya swala zima la tiba asili, hususani swala zima la 4A9 ambayo ipo chini ya T.R. Msigwa. Nipo na mzee hapa ambapo tutakwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti, nini ushauri wake, nini maoni yake juu ya masuala mazima ya tiba ya asili, kwa sababu yeye ni mzee, ni mmoja kati ya wazee ambao wameishi kwa miaka mingi, kwa hiyo wanaelewa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia tiba asili yeye kwa maono yake anaonaje, ushauri wake kwa wataalamu wa tiba asili hususani T.R. Msigwa anamwambia nini kuhusiana na tiba asili kwenye dawa yake hii ya 4A9. Lakini atatoa ushauri wake na maoni yake ambayo yeye anayaona kwa ujumla. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kabisa. Ningependa ujitambulishe majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Anzigari Mangwangi, Anzigari Patriot Mangwangi, ni mkazi wa hapa Ifakara, pamoja na ndugu yangu mmoja anaitwa Ngalika. Yeye hayupo hapa, lakini watoto wake wapo, nao mimi.
Sawa. Je, mzee unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima, ninalima mashamba tu. Shamba langu nalimia hapa sehemu za Idando, ni mwenyeji wa hapa hapa Ifakara.
Mkulima wa mazao gani labda ambayo wewe unajishughulisha nayo kulima?
Mimi nalima hasa ni mpunga.
Mpunga. Na hapa Ifakara katika eneo hili wewe ni mwenyeji na una muda gani mpaka hivi sasa?
Mimi karibu na miaka 20 hapa,
Miaka 20 hapa Ifakara. Na je, una umri gani mpaka hivi sasa?
na umri wa miaka 75.
Miaka 75. Na hapa nyumbani upo unaishi mwenyewe au unaishi na familia kwa ujumla?
Hapa naishi na familia na mke wangu ninayo hapa.
Sawa. Sasa mzee, tungependa kufahamu juu ya swala zima la tiba asili hususani 4A9. Hii ni tiba asili ambayo ipo chini ya Dr. T.R. Msigwa. Je, ufahamu wako juu ya tiba asili katika matumizi yake kiujumla?
Mimi tiba asili, mimi najua mazungumzo yake au tiba asili naifahamu, kwa sababu mara nyingi huwa natibiwa na tiba asili. Mara nyingi hata hivi sasa hivi kuna wengine wamefika Ifakara hii, huwa nimekwenda kutibiwa nyumbani kwao. Gharama yake ya kwenda kumwona mganga kwanza mwenye tiba asili ni shilingi 10,000. Hii ndio maana naisikia kila siku au nafika nyumbani kwao mara kwa mara, kwa sababu ni tiba asili. Kwa kweli mimi kitu ninachokiona tiba asili inasaidia sana. Kama kuna homa zingine zinaweza zikaja, unaweza ukasema mimi niende hospitali. Hivi hata sasa hivi nina mtoto wangu mmoja mjukuu hapa ninaye mdogo,